Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, habari zetu ni zile ambazo kiukweli zimefanyiwa uchunguzi wa kina na ni habari ambazo ni za uhakika na ni za ukweli na zilizothibitishwa. Sasa leo hii tunakuletea exclusive news, yani habari ambazo kiukweli wanasema timu mojawapo Tanzania lazima ifurahi. Yani hapa tunaongelea katika timu zetu Tanzania, hapa tuongelei timu zingine, tunaongelea Simba versus Yanga. Kama unavyojua hawa ndio magiant au wakongwe wa soka la Tanzania na ambao kiukweli wamelishikilia soka la Tanzania bara. Sasa katika taarifa tulizonazo ni kwamba Yanga baada ya kusuasua sana katika safu yake ya ushambuliaji na baada ya kuonekana kabisa kwamba msimu huu wamepania kufuta machozi, kujifuta machozi. Kama unavyojua takriban misimu miwili mfululizo Yanga hawajawa na matokeo mazuri. Matokeo mazuri wamewachia timu ya Simba, yani wapinzani wao wa jadi ambao wameweza kuwasumbua na kuchukua ubingwa takriban msimu miwili mfululizo. Yani hapa tunaongelea msimu wa 2016, 2017, 2017, 2018. Yote hii ni misimu ambayo Simba imechukua ubingwa na kuacha Yanga wakisota au wakisuasua na kutafuta mchawi nani. Lakini kwa msimu huu Yanga wanasema hawako tayari kuendelea, wanasema kuendelea kupokea aibu ambayo wameipata, kwani wao ni timu kubwa, ni timu kubwa kuliko Simba na ni timu ya wananchi, na kama unavyojua ni muda sahihi kwa sasa kwa wananchi kufurahi. Hiyo ndio habari ambayo tunayo hii leo. Sasa watawafurahishaje wananchi? Watawafurahishaje wapenzi wao? Ni kwamba Yanga imeamua kufanya yale ambayo kiukweli ni mageni katika macho au masikio ya wapenzi wao. Sasa katika taarifa tulizonazo ni kwamba yule mshambuliaji wa AS Vita, kama unavyojua, ni miongoni mwa washambuliaji ambao waliweza kuisumbua wapinzani wa Yanga, yani tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam katika ile michuano ya CAF Champions League, yani ya msimu wa 2017 2018. Kama unavyojua, huu ndio msimu ambao timu ya Simba iliweza kuvunja rekodi kuweza kufikia hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Sasa kuna taarifa zilizagaa sana kwamba kuna mchezaji wa AS Vita, hapa tunaongelea Jean Marc Makusu ambaye alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa ni mwiba mkali, mwiba wa kuotea mbali katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Kama unavyokumbuka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale katika jiji la Lubumbashi ambapo Simba iliweza kuchabangwa magoli 5-0. Miongoni mwa washambuliaji ambao walisumbua sana safu ya ulinzi ya timu ya Simba alikuwa ni Jean Marc Makusu. Sasa wanakuambia timu ya Yanga imeshafanya makubaliano ya mwisho mwisho na wako katika hatua za mwisho mwisho kuhakikisha wanamchukua mshambuliaji huyu kutoka katika timu ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mawakala walishaenda kule Kongo na kumaliza kila kitu na timu ya AS Vita. Kinachosubiriwa ni mchezaji kuja katika viunga vya timu ya Yanga. Sasa wanakuambia balaa litakuwa katika mapokezi ya mshambuliaji huyu wa AS Vita. Hapa tunaongelea Jean Marc Makusu kwamba atakuja kwa balaa ambalo kiukweli halina mfano. Sasa wanasema ameandaliwa, yani kuna maandalizi yamefanyika kuhakikisha wanampokea kwa shangwe kubwa, shangwe yani mashabiki kufunga uwanja, na shangwe litakuwa shangwe sio la nchi hii. Hiyo ndio habari ambazo kiukweli zimetufikia na ni habari ambazo wanasema maandalizi ya kumpokea huyo mchezaji siku atakayokuja ambayo haijawekwa rasmi, wanasema itakuwa ni maandalizi ambayo hayajawahi kufanyika, yani mapokezi zaidi ya mapokezi katika nchi yetu, na yataweka historia katika soka letu la Tanzania. Na hivyo inadhihirisha kwamba timu ya wananchi imeamua kuwapa raha au kuwapa kile wanachokitaka wenye timu yao. Yani kama unavyojua wanasema timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Charles Boniface Mkwasa Master.
Ameweka wazi ujio wa huyu mchezaji Mark Makusu na amethibitisha kabisa kwamba mazungumzo yameshafanyika na kinachosubiriwa ni vibali tu vya kimataifa, ila mapokezi ya huyu mchezaji wasema Yanga wameandaa hafla au shamla shamla ambazo kiukweli watu wa Simba lazima wataulizana, watabaki wanaulizana, huku Yanga wenyewe wakiendelea kuchanja mbuga na kufanya yale ambayo mashabiki wao wanayataka.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.